Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza kuku wa Nandos nyumbani, rahisi na mtamu sana. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Okay. Kwa mahitaji mimi nimetumia robo mbili za kuku, nimetumia miguu. Mimi napenda sana kusafisha kuku wangu, nimgawe, nimweke kwa Ziploc bag na nimweke frijini kama hivyo. Inakuwa rahisi baadaye kutumia. Sasa nimetumia wawili. Huyu kuku huwa anakuwa hatolewi ngozi, lakini mimi nimetoa, wewe unaweza ukawacha. Alafu utakausha maji kutumia kitchen towel paper kama hivyo.
I am a father. I am a son. And I'm living in my pride.
Alafu naweka kijiko kimoja kikubwa cha tangawizi na kimoja kikubwa cha thomo zilizosagwa, kijiko kimoja cha chumvi,
I am strong.
kijiko kimoja cha pilipili manga, pilipili nyekundu, mixed herbs, na pia nitaweka hii cayenne pepper kiasi kama kijiko kimoja pia. Alafu mimi natumia hii Nandos sauce ya lemon and herbs, nitaweka kama robo kikombe hivi. Alafu sasa hivi naweka mafuta ya zaituni kijiko kimoja. Utachanganya mchanganyiko wako wa kuku mpaka kuku wako aweze kushika viungo vyote hivyo tulivyoweka. Kama ulivyoona tumetumia hiyo sauce ya lemon and herbs. Kama una flavor yako yote ya Nandos unaopenda mwenyewe, unaweza ukatumia hiyo badala ya kutumia hii lemon and herbs. So leo kuku wetu wa Nandos anakuwa flavor yake ni lemon and herbs. Wewe unaweza ukaweka flavor yote unaopenda wewe mwenyewe, okay?
Living in my pride. I am a singer.
Sasa hivi kuku wetu kashaingia spices zote tulizoweka. Kama unavyoona kakolea viungo kabisa. Alafu sasa hivi utafunika kwa cling wrap na utaiwacha hii marinate kwa muda unaopenda mwenyewe. Kama utaacha masaa mawili, matatu, manne, utaacha usiku kucha, upendavyo mwenyewe, lakini uache kidogo imarinate, ikae kwa muda ili zile spices zote ziweze kushika ndani. Sasa hivi tutamchukua kuku wetu na tutamweka kwa tray na tutamfunika kwa foil na tutambake kwa dakika 40 kwa moto wa 200. Baada ya kishaiva tutamweka kwenye grill kama hivyo na tutamgrill kwa dakika 5 kila upande. Sasa hivi nachukua yale maji yaliyokuwa kwenye tray ambayo tuliobekia na tutampakizia juu kama hivyo. Tutanyunyiza limau nusu, maji ya limau, na tutaiwacha kuku wetu agrill kwa dakika 5 kila upande. Unaweza ukatumia chuma chochote. Baada ya dakika 10, wakati tushamgrill kuku wetu, sasa hivi kuku wetu kama unavyomuona yupo tayari kuliwa, anavutia, ni mtamu ajabu. Kama unavyoona, na hii recipe nao ni rahisi sana. Na kama umependa hii video, naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Na kama una swali yoyote, naomba uache hapo kwenye comment section below. Bila afya na maasalama.